Hapa hakuna miungu mtaamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme.
Kwa makofi mengi. Shangilia Mungu vizuri. Amen. Tuketi. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Praise God again. Najua umeweka saa kando kwa sababu ya masaa, naona watu hawataiangalia kuanzia sasa. Si tumekubaliana hivyo? Najua ukiweza anza kuiangalia from now, naweza kuwa offended. Uachane tu nayo tupate word kwanza. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Namfurahia Bwana kwa sababu ya kuniokoa. Nachukua hii nafasi kumshukuru mchungaji wetu na Pastor Jane kwa sababu ya kunipea hii nafasi ya kushiriki neno la Bwana siku ya leo. Mbarikiwe sana. Ni wazazi wazuri, wanazidi kutulea na kutuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile nimetajwa, naitwa hivyo Dennis Mburu Karanja. Nimeokoka na Yesu ni Bwana na nimeoa. Niko na mke mmoja na naona kwa upande ule mwingine ningemwambia tusalimie. Mimi ni mzee, naitwa Baba John Karanja. Bwana asifiwe. Si hiyo tangulizi inatosha? Kabla sijasahau, pia nichukue hii nafasi kuwatakia wamama, the moms wote in the house, and I want to take this privilege and opportunity to wish you a happy Mother's Day. Nitatumia wakati ambao si mrefu, kwa hivyo utaandamana nami ili tuweze kushare neno ambalo Mungu ametia ndani yangu siku ya leo, na naamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu anatupenda, anatujali, na yeye alitujua kwanza kabla sisi hatujamjua. Jina la Bwana lipewe sifa. Yeye ndiye alitujua kwanza. Na huwa anasema katika Psalms 32 verse 8 that nitakuelekeza na nitakuonyesha njia utakayoiendea. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Mungu wetu katika upendo wake na katika neema zake nyingi juu zetu huwa anatazama kila wakati kuona ya kwamba tunatembea katika njia zake. Kwa hivyo yeye huwa tayari kila wakati hata kutuelekeza na kutuongoza. Bwana asifiwe. Kuna neno Mungu ametia ndani yangu kuhusu understanding the Kairos time, the Kairos moment. Taelezea ili tupate utangulizi. The Kairos moment, hii ni wakati ambao ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati tunaangalia our calendar, kama leo Jumapili hivyo, tarehe ya leo ambayo ni 11, in Greek tunazungumzia the Chronos, ile time ya kila wakati. Bwana asifiwe. Na watu wengi tunaweza kuelewa the Chronos time according to our calendar. Kwa mfano, wakati tulikuwa tunapanda, kila farmer, kila mkulima alijua hiyo ni majira ya kupanda, si ni kweli? Na watu wengi watapanda, na baadaye tutaona mwezi wa 9, wa 10, kuelekea hivyo, tutaona bado wataelewa ni wakati wa kuvuna, kwa sababu watakuwa wanaona. Jina la Bwana lipewe sifa. So hiyo ni Chronos. Kairos moment are the moments where we are invited by the Father to cooperate with the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Ati ni ule wakati ambao Mungu anatuita tukaweze kukubaliana na Roho wake Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu? Kwa sababu Biblia inasema katika Romans 8:27 ya kwamba he who knows even the deep things of God. Roho wa Mungu anachunguza moyo wa Mungu na anajua vitu vile ambavyo ni vya Mungu. Hivyo ile wakati Mungu anatuita tukubaliane na Roho wake, ndio tunataka kuzungumzia wakati huu. Bwana asifiwe. Nikienda kwa haraka sana, kuna vile tumesema. Bwana asifiwe sana. Haya, Nashukuru Mungu. Amen. Pia definition nyingine ya Kairos moment are the moments when God wants to accomplish something in the world through us to advance his kingdom. Ya kwamba ni yule wakati ambao Mungu anataka kutekeleza kitu ama jambo kwa sababu ya ufanisi wa ufalme wa Mungu. Jina la Bwana lisifiwe sana. Amen. Bwana atukuzwe. Na hiyo wakati inaanza kueleweka ama unauelewa wakati ambao unaamini ama unaona utayari wa Roho Mtakatifu akifanya kazi hata katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Na ningetaka siku ya leo tupate kuona mifano ya watu kadhaa ambao walielewa majira yao wakati Mungu alikusudia wakaweze kuinuka na kutenda jambo fulani katika maisha yao, ama wakasimame katika nafasi zao, ila kama Mungu akaweze kutekeleza kile ambacho alikuwa anakusudia katika ile nyakati ama wakati wao wa kuishi. Bwana asifiwe. Pia tutapata mifano kadhaa ya watu ambao hawakuelewa ilikuwa ni majira yao. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Na kwa hivyo tufungua tu pamoja nami watu ambao walielewa this moment, Kairos moment. Mtu wa kwanza Elisha. Bwana asifiwe. Tutaangalia the prophet Elisha, na Biblia inasema kwa utangulizi tu First Kings 19. Najua utaandika mara nyingi ili tuokoe hiyo wakati ambao tumesema First Kings 19. Biblia inasema, and also you shall anoint Jehu the son of Nimshi as king over Israel, and Elisha the son of Shaphat of Abel Meholah you shall anoint as a prophet in your place. Kwa hapa tunaona Elijah alitumwa na Mungu angemtilia mafuta Elisha ambaye angechukua nafasi yake ya kuwa nabii. Bwana asifiwe. Kwa nafasi yake Elijah alimwagilia mafuta Elisha ili ya kwamba atachukua ile nafasi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tunaona katika nafasi ya Elijah ingechukuliwa na nani? Elisha. Na Biblia inasema katika Second Kings sasa 2, 1 and 2, Second Kings, Wafalme wa Pili 2 inasema, and it came to pass when the Lord was about to take Elijah into heaven by a whirlwind that Elijah went with Elisha from Gilgal. Then Elijah said to Elisha, stay here, please, for the Lord has sent me unto Bethel. But Elisha said, as the Lord liveth and as your soul lives, I will not leave you. So they went down to Bethel. Bwana atukuzwe. Tunaona hapa ikafika ni wakati ambao Mungu alitaka kumuondoa Elijah. Ikafika hiyo wakati. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Na ni nani angechukua nafasi yake? Elisha. Kwa hivyo huyu Elisha, Biblia inasema yeye alielewa hii wakati. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunamuona Elijah akimwambia, wewe sasa kaa hapa, mimi niteremke huko. Bwana atukuzwe, Gilgal. Lakini Elisha anamwambia, iwezekanaje mimi nitaenda pamoja na wewe? Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu Elisha tunaona yeye alikuwa makini sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukiteremka hapo akakutana na kundi za manabii. Na najaribu kuparaphrase kwa sababu ya wakati. Akakutana na kundi la manabii wakamwambia, je, unajua kuwa Bwana wako atakuacha leo? Akaulizwa kwa mara kama tatu hivyo. Bwana asifiwe. Ingali anawaambia yes I know, but let's not talk about that. Jina la Bwana lipewe sifa. Like verse 5 anasema, now the sons of the prophets who were in Jericho came to Elisha and said to him, do you know that the Lord will take away your master from over you today? So he said, yes, I know. Bwana atukuzwe. Yeye anasema alikuwa anajua. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Biblia inasema in verse 9, Second Kings tuko hapo chapter 2 verse 9 inasema, and so it was when they had crossed over That Elisha said to Elisha, "Ask, what may I do for you before I am taken away from you?" Elijah said, "Please let a double portion of your spirit be upon me." So he said, "You have asked a hard thing. Nevertheless, if you see me when I am taken from you, it shall be so from you. But if not, it shall not be so." Bwana asifiwe. Wakati walivuka Jordani baada ya Elijah kufanya muujiza na bahari Jordani ikapeana njia, jina la Bwana lipewe sifa. Wakati walifika pale, Elijah akamuuliza Elisha, "Je, niambie unataka nini?" Bwana atukuzwe. Amen. Bwana atukuzwe. Na akasema, "Mimi nataka maradufu mara mbili ya nguvu zako." Akamwambia, "Umeitisha jambo kubwa, lakini kama utaniona." Bwana asifiwe. Amen. La sharti lilikuwa na nini? Kwa hivyo yeye angemakinika zaidi. Bwana asifiwe. Angemakinika zaidi ili jambo lolote lisije likampita, kwa sababu yeye alielewa hii ni wakati. Bwana asifiwe. Na alipokea kile alitaka. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hakika alimuona Elijah akipaa mbinguni. Bwana asifiwe. Amen. Na hiyo ni verse 11, 12. Bwana atukuzwe. Verse 13 nasema, he also took up the mantle of Elijah that had fallen from him and went back and stood by the bank of Jordan. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana asifiwe. Na tunaona ishara moja ambayo ilifanyika hapo wakati alikuwa kando ya Jordani. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu alitoa ile fimbo ambayo ilianguka kutoka mkono wa Elijah na akawekelea kwa bahari ikajipeana njia. Bwana asifiwe. Na hata manabii waliokuwa hapo wakasema, oneni hata kwamba zile nguvu zilikuwa kwa Elijah ziko pia kwa Elisha. Jina la Bwana lisifiwe sifa. Amen. Kwa hivyo yeye Elisha alielewa hiyo majira. Bwana asifiwe. Alielewa. Kwa hivyo hangedhubutu dakika yoyote moja ama distractions yoyote impate wakati ule alikuwa anagojea kutoka kwa Bwana wake. Bwana asifiwe sana. Tunapata mtu kama Danieli. Bwana asifiwe. Biblia inasema Danieli 9 verse 1 and 2 katika kitabu cha Danieli. Mtu pia alielewa wakati wake. In Daniel 9 inasema, in the first year of Darius, the son of Ahasuerus, of the lineage of Medes, who was made king over the realms of the Chaldeans. In the first year of his reign, I, Daniel, understood by the books the number of the years specified by the word of the Lord through Jeremiah the prophet, that he would accomplish 70 years in the desolation of Jerusalem. Jina la Bwana lipewe sifa. Danieli anasema ya kwamba yeye alielewa ile wakati ambayo ilikuwa imeandikwa ya kwamba Waisraeli wangetekwa mateka na wapelekwe kwa Wababiloni kwa miaka 70 wangewatumikia kule, na Mungu alikuwa amesema baada ya miaka 70. Bwana asifiwe. Maybe tunaweza revisit hiyo in Jeremiah 25 verse 8. In Jeremiah 25 verse 8, Biblia inasema, then thus says the Lord, because you have not heard my words, behold, I'll send and take all families of the north, says the Lord, and Nebuchadnezzar, the king of Babylon, my servant, I'll bring against his land, against its inhabitants. Wacha tu niruke hiyo. Verse 12, Jeremiah 25 verse 12, kwa sababu ya wakati. Then it will come to pass when 70 years are completed that I'll punish the king of Babylonians and the nation. Bwana asifiwe. Amen. Ilikuwa imeandikwa ya kwamba baada ya miaka 70 wakiwa chini ya umateka na kufanyishwa slavery work, Mungu angekuja kuwakomboa. Bwana asifiwe. Na hivyo Biblia inasema Danieli Alielewa hii wakati kwa kuchambua vitabu, kwa kusoma. Bwana asifiwe. Akaelewa hiyo majira, agĩtaũkwo wakati ulikuwa umefika. Bwana asifiwe. Na wakati alijua, yeye alichukua nafasi yake, akaanza kuwajibika. Unaona chapter 9 yote akifanya hilo ombi mbele za Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa kwa sababu ya ukombozi ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Hivyo kupitia kuelewa kwa Danieli, kuelewa yale majira yalikuwa tayari yameisha, yeye alienda akachukua nafasi. Bwana asifiwe. Akaanza kumwomba Bwana. Tunamuona hata akifunga na kuomba. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Tunamuona akifunga, pengine hakuwa anafunga tu kwa sababu yake. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya watu ambao walikuwa wanateseka chini ya mfalme Nebukadnezar. Bwana asifiwe sana. Tunaona wakati mtu anaelewa ile majira, Bwana asifiwe, anachukua nafasi, maybe ni kwa sababu kama ya kanisa, kwa sababu ya jamii ambayo ametoka, kwa sababu ya taifa. Bwana asifiwe. Anaanza kuomba, anaanza kufunga ili lile neno la Mungu lilikuwa limesemwa litimizike. Bwana asifiwe. Amen. Because when God speak, there must be a person to accomplish and to implement his word. Bwana asifiwe. Na tunaona hiyo wakati alitaka kukomboa ulimwengu, lazima kungetokea mtu ambaye ni Yesu. Bwana asifiwe. Na Yesu tuko hapa kwa sababu ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Hivyo Mungu amenena, kunahitaji mtu ambaye atakuwa na hiyo utaukirwo. Bwana asifiwe. Kama tunaona hapa Danieli, yeye alielewa hii ndiyo wakati ilikuwa imeandikwa. Bwana asifiwe. Na tunamuona akisema I Daniel understood. Bwana asifiwe. Amen. Na hakuelewa tu akakaa tu chini. Bwana asifiwe. Pengine akaendelea kulimia waru zake. Sijui kama hiyo waru inaingia vizuri. Viazi ama bembe. Okay, wale wako online, bembe ni mahindi. Anazilimia kama wakati huu kunalimiwa na anajua kile kinafaa kufanyika. Bwana asifiwe sana. Amen. Mtu ambaye amenenewa na Mungu anaambiwa ombea mtumishi fulani, funga na kuomba, alafu anaendelea kulimia nini zake. Sidhani Danieli alikuwa hivyo. Bwana asifiwe. Alichukua nafasi akaomba. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaweza ona hiyo hata in Jeremiah 29:10-14. It was also written there, he would deliver them. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Si pia hapa siku ya leo tunahitaji watu ambao watakuwa kama Danieli. Jina la Bwana lisifiwe sana. Bwana asifiwe sana, ambao wataelewa ni majira gani Mungu anataka akuingize wapi. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Bwana atukuzwe. We see another example ya Mary. Biblia inasema Yesu alitembea kwao in Luke 10:38. Luke 10:38. Biblia inasema katika Luka Mtakatifu, Luke 10:38. Biblia inasema ya kwamba now it happened that they went and he entered a certain village, and a certain woman named Martha welcomed him in the house. And she had a sister called Mary, who also sat at Jesus' feet and heard his word. But Martha was distracted with many serving, and she approached him and said, Lord, do you not care that my sister has left me to serve alone? Therefore, let her to help me. And Jesus answered and said to her, Martha, Martha, you are worried and troubled about many things, but one thing is needed, and Mary has chosen that good part, which will not be taken away from her. Bwana asifiwe. Ya kwamba Yesu akatembea kwa hiyo nyumba ya Martha, alikuwa na umbo lake ambao ni Mary. Bwana asifiwe. Na kama kawaida vile mgeni akitembea, unaona kama ni wamama wanaanza kushughulika. Bwana asifiwe. Ikafanyika vile vile kwa Martha, lakini Mary alikaa katika miguu ya Yesu Akisikiza ile mafundisho ya Yesu ambayo alikuwa anayafundisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Martha alisumbuka sana. Bwana asifiwe. Amen. Hata akaamua vijana saa hizi wanasema akaamua kuongea imtoke. Sasa Martha aliongea imtoke, akaambia Yesu, huoni hii? Mimi nasumbuka hapa na sister yangu umrangu wako hapo, si umwambie akuje anisaidie. Jina la Bwana lisifiwe sana. Amen. Lakini Yesu akamwambia, unasumbuka na mambo mengi, lakini jambo moja ambalo linahitajika, na Mary amelichagua lililo jema na ambalo halitatolewa kwake. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana asifiwe sana. Amen. Hivyo pia katika yale maisha tuko saa hizi, ni kwamba watu wengi huwa tunakuwa distracted na mambo ambayo ni ya muda ama ni ya kupita tu. Jina la Bwana lipewe sifa. Laiti tungeyaelewa. Bwana asifiwe. Amen. Laiti kama Martha angejua ya kwamba Yesu wako tu kwa kipindi kifupi tu. Bwana asifiwe. Wewe unadhani angekubali kutaabika hapo? Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Lakini Mary alijua hii. Bwana asifiwe. Akajua hii mtembeleo sio ile tu ya kawaida. Amen. Akaamua yeye kufuata na kuketi ayasikilize yale mafundisho ambayo yalikuwa yanaendelea Yesu akiwa kwao. Jina la Bwana lipewe sifa. Alielewa. Amen. Bwana atukuzwe. Na tunaona Yesu akiambia Martha, unasumbuka na mambo mengi, lakini jambo moja linahitajika, nalo Mary amelichagua lililo nzuri ambalo halitatolewa kwake. Bwana asifiwe. Amen. Ni kwamba wakati tunaelewa nyakati zetu ama wakati wako wa kuingia kwa nafasi yako, kuna mambo hautakubali kudisrupt. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mambo hautakubaliana nayo ikudisrupt. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini utalipea njia neno la Mungu. Bwana atukuzwe, kwa sababu hii ambaye alikuita yeye ni mwaminifu. Jina la Bwana lisifiwe sana. Amen. Na anajua ile njia akuelekezayo. Jina la Bwana lisifiwe sana. Amen. Na Biblia iko na mifano mingi sana. Bwana atukuzwe. Ila ni vyema kwa sababu ya wakati tuone watu ambao hawakuelewa. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana atukuzwe. Amen. Na Biblia inasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili 5:20. Wafalme wa 5, kuna mtu anaitwa Gehazi, na Gehazi alikuwa ni mtumishi wake nabii Elisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kama vile tunaona manto ilikuwa inaachiwa wale walikuwa kama Elisha aliachiwa na Elijah juu alikuwa na mtumishi wake. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo hii manto ya Elisha bado ingepewa nani? Ingepewa nani? Gehazi. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Gehazi yeye hakutambua hivyo. Ni hakuelewa. Jina la Bwana lipewe sifa. In 2 Kings 5 tusome tu mstari 20, mstari wa 20. Biblia inasema but Gehazi the servant of Elisha, the man of God, looked, my master has spared Naaman the Syrian, while not receiving from his hand what he brought. But as the Lord liveth, I will run after him and take something from him. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana asifiwe. Tunaona Mungu alimponya mfalme Naaman. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Na Naaman kwa sababu alikuwa mkuu katika nchi yake, Bwana asifiwe, alikuwa amri jeshi katika nchi yake, alikuwa amekuja na vipawa vingi. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Tunaona akiletea Elisha vipawa vingi kutoka huko kwa sababu alikuwa ameambiwa ya kwamba huko kuna nabii ambaye atamponya kutokana na ukoma wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen.
Wakati hata Elisha hakukutana na yeye, akaambia Gehazi, enda amwambie aoge kwa mto mara saba ajichovye, baadaye atapona. Baadaye ukisoma hiyo chapter 5, Biblia inasema Naaman aliponywa ukoma wake. Bwana asifiwe. Elisha akamwambia hakuhitaji vipawa vyake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Gehazi aliona ile vipawa vyote vilikuwa vimekuja, aliziona zikienda. Bwana asifiwe. Amen. Na yeye verse 20 akaona vile hiyo vitu zimeenda hivyo. Bwana asifiwe sana. Dhahabu, pengine siku hiyo kama ilikuwa Kenya, pesa za Kenya na masanduku hivyo, vitu nyingi za thamani. Bwana asifiwe. Na yeye akajiambia moyoni mwake ya kwamba nitakimbia na nitachukua kitu kutoka kwa huyo mtu, hawezi enda hivyo. Bwana asifiwe. Hizo vitu haziwezi enda hivyo. Mwathani agocwo. Amen. Akaingiwa na tamaa. Bwana asifiwe. Utamaa ikamuingia, ubinafsi ikamuingia. Bwana asifiwe. Akasahau ile mwito wake ambaye alikuwa nayo. Jina la Bwana lisifiwe sana. Bwana atukuzwe. Amen. Bwana asifiwe. Biblia inasema wakati alirudi, Elisha akamwambia ulikuwa wapi? Akasema nilikuwa hapa. Bwana atukuzwe. Biblia inasema Elisha akamwambia si moyo wangu ulienda na wewe. Bwana atukuzwe. Kuna jambo Elisha alimuuliza hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana atukuzwe. Verse 26, mstari wa 26. Then he said to him, did not my heart go with you when the man turned back from the chariot to meet you? Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Amen. Bwana asifiwe. Mpaka mtumishi wa Mungu anamuuliza, is this the time to receive money and to receive clothing, olive groves and vineyard, sheep and oxen, male and female servants? Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Kwa sababu ya kutoelewa, mpaka mtumishi wa Mungu anamuuliza, je, huu ndio ule wakati wa kupokea? Bwana asifiwe. Kupokea nguo, mbuzi na vitu ambavyo vilitajwa hapa. Bwana asifiwe. Amen. Maji anaulizwa, rĩrĩ nĩrĩo ihinda. Bwana asifiwe sana. Amen. Pengine Mungu anakuita katika maombi, wewe uko na shughuli na anauliza, je, huo ndio wakati wa kujishughulikia? Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Na kwa sababu alichagua jambo ambalo pengine hali kulingana na yeye, he was right. Bwana asifiwe. But according to the timings, according to the season, haikuwa wakati wake Gehazi kushughulikia yale mambo. Bwana asifiwe. Amen. Bwana atukuzwe. Ilikuwa ni wakati wake wa kuendelea kuwa loyal, kutii, kufuata maagizo ya mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni Elisha. Na baadaye tunaona aliambiwa basi ile ukoma ilikuwa na Naaman na ikurudie wewe. And that is what happened. Jina la Bwana lisifiwe sana. Amen. Na baadaye tunaona yeye hakufanyika kitu. Bwana asifiwe. Alikuwa mtu wa kupeana hadithi. Biblia inatuambia hivyo in 2 Kings 8 4 and 5. 2 Kings 8 4 and 5. Biblia inasema 2 Kings 8 4 and 5. Then the king talked with Gehazi. Mfalme alikuwa anaongea na Gehazi, anamwambia, tell me please all that great things Elisha has done. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Mungu yeye ako na wakati wake. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Na tunaona Elisha alikufa na the anointing. Bwana atukuzwe. Because ukisoma hapo mbele inasema kuna mtu mmoja alikuwa anazikwa. Bwana asifiwe. Amen. This mantle singepewa Gehazi, lakini hakuwa obedient, alishughulika na mambo mengine. Huyo mtu wakati alienda kuzikwa, wakati walimzika, kumbe sanduku liliguza mifupa ya nani?
Pahali Elisha alikuwa amezikwa, akafufuka. Bwana asifiwe. So the mantle was not shared to anybody because the person ambaye alikuwa entrusted alikuwa Gehazi, but he could not be able to receive that. Bwana atukuzwe. Amen. Na hiyo tunaipata 2 Kings 13 20 21, 2 Kings 13, 2 Kings 13 20 and 21. And then Elisha died, and they buried him, and the raids back from Moab invaded the land in the springs of the year. So it was as they were burying a man, wakati walikuwa wanazika mtu, and they put the mantle of Elisha, and when the man was let down and touched the bones of Elisha, he received and stood on his feet. Akafufuka na akasimama na miguu yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Gehazi angechukua ile mantle, lakini hakuelewa wakati wake. Mwathani aheo. You see, it is costly kutofanya nini? Kuelewa the timings. Bwana asifiwe. Amen. Nipeane mfano tu wa mwisho wa there is this officer pia katika Wafalme wa Pili 7 chapter 7. Kukafika wakati ambao kulikuwa na kiangazi sana. Wafalme wa Second Kings chapter 7. Bwana asifiwe. Amen. Bwana atukuzwe. Biblia inasema, tusome tu verse 1 and 2. And then Elisha said, "Hear the words of the Lord. That says, tomorrow about this time a seah of fine flour shall be sold for a shekel, and the two seahs of barley for a shekel, and the gates at the gates of Samaria." So an officer on whose hand the king leaned answered the man of God and said, "Look, if the Lord would make windows in heaven, could this thing be?" And he said, "In fact, you shall see it with your eyes, but you shall not eat of it." Bwana asifiwe. Hii ni neno ambalo lilinenwa na mtumishi wa Mungu Elisha. Bwana asifiwe. Kama vile sisi kila wakati huwa tunanenewa. Bwana asifiwe. Tunanenewa neno la wakati, but hatuna ile hali ya kuwajibikia na kutii lile neno. Bwana asifiwe. Ikawa huyu ofisa mtumishi wa Mungu, na wakati Mungu ananena, Mungu ananena the possible from impossible. Bwana asifiwe. Kutoka kwa kitu haiwezekani, Mungu ananena. Kwa hivyo huyu ofisa alipima, ukisoma chapter 6, kiangazi kilikuwa kimekumba Samaria hivi kwamba watu walikuwa wanakula punda, watu walikuwa wanachinja watoto wao. In fact, kuna story imeelezewa hapo ya mama mmoja alienda kutafuta msaidizi kwa Elisha. Walijadili wakule mtoto wa huyu, wa ule akaficha. Njaa ilikuwa imekithiri sana. Bwana asifiwe. So wakati mtumishi wa Mungu ananena, alinena neno la Mungu hata kama njaa ilikuwako. You read there. Tutasoma kwa wakati, kwa sababu ya wakati. Mwathani aheo, that is chapter 6. Amen. Njaa ng'aragu. Bwana asifiwe. Hapa Mungu amepeana neno. Amen. Na mtumishi wa Mungu anasema, imagine kukiwa na njaa hivyo huko, na mtumishi wa Mungu amesimama na neno akasema kesho kama saa hizi. Na ujue juzi kuna mama amechinja mtoto. Bwana asifiwe. Watu walikuwa wanakula mpaka mavi ya njiwa. Jina la Bwana lipewe sifa. If you read in chapter 6, jina la Bwana lipewe sifa. Mwathani aheo goci. Amen. Biblia inasema verse 20, wacha tusome tu mstari moja, 2 Kings 6:25. And there was a great famine, and indeed they besieged until a donkey's head was sold for 80 shekels of silver, and 1/4 of a cup of a dove droppings. Yani njia ilikuwa imeenda sana. Hii kitu ilikuwa imeenda. Bwana asifiwe. But the man of God spoke. Akasema, tomorrow by this time it will be this. Ofisa hakuelewa hii timing. Hii ni neno la Mungu amenena. Bwana asifiwe. Kuna neno Mungu amenena na sisi hatuna budi ila kutii, kunyenyekea na kufuata. Bwana asifiwe sana. Akaambiwa hakika, akasema Ona Ngai angĩhingũra mĩrango ya matu-inĩ rĩ, no gwĩkĩke ũguo. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana asifiwe. Na the story is there. Ilifanyika hivyo. Bwana asifiwe. Tunaona vile Mungu alitumia. Unajua Mungu anatumia njia yoyote. Amen. We get the four lepers, wakasema hatutakaa hapa, wacha tuende. Bwana asifiwe. Baada ya hiyo chakula kikapatikana. Jina la Bwana lipewe sifa. Na verse 16 Biblia inasema the people went out and plundered the tents of Syria. So that a seah of fine flour was sold for a shekel and 2 seah of barley for a shekel, according to the word of the Lord. Now the king had appointed the officer on whose hand leaned to have charge of the gate, but the people trampled him at the gate. Kwa sababu kulifanyika vile, Bwana asifiwe. Watu wanauziwa, wakauziwa chakula kwa bei rahisi. Ule afisa ambaye alikuwa anasaidia mfalme, kwa sababu alikuwa kwa mlango, akakanyangwa na watu na mambo yake ikaishia hivyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana asifiwe. What are these elements of Kairos time? Bwana asifiwe. Guide us. Guidance through a word. Neno. Bwana asifiwe. Neno ambalo linakupea direction, a push from God being discernment. Bwana asifiwe. Upon your life from you. Bwana asifiwe. Una discern through the guidance of the word. Jina la Bwana lipewe sifa. Inaweza kuwa through maybe a prophet, studying the word yourself kama vile Danieli alifanya. Jina la Bwana lipewe sifa. And again, the word of God, when it speaks, it requires obedience in the heart of those who hear the word. Bwana ni agosho. Wewe ambaye unalisikia hilo neno, Bwana asifiwe, ili ikuwe ni wakati wako ule, inahitaji obedience kutoka ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Amen. Imagine kama the father Abraham anaambiwa, I'll make you a great nation. Bwana asifiwe. I'll make you the father of faith. Later anaambiwa, give out your only son. The Bible says early in the morning the following day. So hakuwa na ile room ya negotiation. Jina la Bwana lipewe sifa. You know, many Christians have a room of negotiation. Mungu amekunenea, inuka, enda usimame mahali fulani. Bwana asifiwe. Kuna incident moja ilifanyika, a true story. A true story, not even a story, an incident. Ilifanyika hivi, kuna shosho, tumuite shosho. Si tunajua some of us are blessed here, they are shoshos. Alikuwa mzee na ako na binti yake anaishi Nairobi. Binti yake shosho ni wa Gishagi. Samahani, Gishagi ni kijiji, si tunaita kijiji. Na msichana wake anaishi town Nairobi. So huyu shosho akaamua kutembelea mtoto wake msichana kwa sababu alikuwa amejifungua. Alikuwa anaenda kunywa chai kama kawaida, si huwa tunaenda kunywa chai. Sasa shosh akachukua matatu, tuseme kama ni hapa kwetu, amechukua matatu, anaulizwa na makanga, shosh, unaenda wapi? Anasema hamjui msichana wangu anaitwa Waligia na anaishi Nairobi, mimi naenda Nairobi, hamumjui? So anapanda, anaenda wapi? Yeye anajua tu Nairobi, kile anajua ni makanga wanashindwa, huyu shosh amebeba, nilikuwa nataka kusema kiondoo, si utasaidia jirani, kiondoo na Kiswahili ni nini? Msaidie hapo. Unaona kama ako serious sana, muelezee kiondoo ni nini. Ako na hiyo kiondoo ni kikapu. Haya, ako na hiyo kiondo yake, wanashindwa huyu shoshi, na anaambia watu hamjui msichana wangu na vile anakuwaga mweupe. Sasa tayari kunaendelea kufika usiku, akafika Nairobi, bado makanga wanamuuliza unaenda wapi shosho? Mimi naenda kuona mtoto wangu, hamumjui na vile anakuwaga mweupe, anaishi Nairobi. In the same time, msichana wake huyu ambaye alikuwa ananasi mtoto mdogo akiwa jijini, Hiyo wakati akaamua kuenda kutembea kuchukua kitu hapo town, anaishi within. So akaamuka aende aache mtoto wake atokee town afanye nini? Afanye shughuli watu kama kawaida, si watu wanatokea jioni kutendea sapa na nini, alafu arudi. Hiyo wakati akaacha tu mtoto atokee aende afanye nini? Afanye shughuli watu, maybe ni sapa, alafu arudi. In the same case akitokea hapa, Shosh anaulizwa na makanga, "Shosh, unaenda wapi?" Anaulizwa, "Unaenda Nairobi wapi?" Anaambia, "Hamujui msichana wangu yule mweupe ako na mtoto, naenda kukunywa chai." Bwana asifiwe. Amen. It's a true story. So when the yule msichana alitokea na alitoka kama umeme upesi. Bwana asifiwe. Wakati alienda akiwa anavuka barabara akaona mtu anakaa mama yake. Yeye ako tu shughuli zake, hata ameshika shopping bag. Bwana asifiwe. Amen. Wakati huo akamwangalia akaona huyu ni mama yangu. Akaenda akamuuliza, "Mami, niki ureka guku?" Bwana asifiwe. Ati mama, ni nini unafanya huku? Ah, nimekuja kwako kukunywa chai. Hapa msichana anadunda ile mdundo ya kabisa, kwa sababu ana imagine kama singetokea huyu Nairobi anajua wapi? Bwana ni ile tu anasikiaga wapi? Bwana asifiwe. There is something that we are talking of here. Timings. Bwana asifiwe. Huyu msichana aliambiwa sasa amuka, enda. Na wakati anaenda, ndio ile wakati mama yake anahojiwa na makanga ili apandishwe. Si unajua vile, si tunajua hapa hata unaweza saidiwa mzigo na watu watatu, uko na gunia na Nissan ni tatu na bag na wewe. Kuna yule amekushika mkono anakuingiza moja, kuna amekukujia bagi yako anakupeleka ingine, na mzigo yako iliwekwa butu kitambo. Eh? Si tumejipata kwa hiyo situation? Eh? Sasa hata wewe uko hapo, huyu amekushika mkono, mzigo iko kwa buti ya ile ingine, na bagi ushawekewa hii, na huyu ni wa hii. Eh? Unaona hiyo situation? Sasa ndio ilikuwa kwa mama yake. Bwana asifiwe. But thank God, the lady had a good relationship with God and he could discern the time. Bwana asifiwe. Amen. When tutakuwa watu ambao ni wa kudiscern, jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Bwana atukuzwe. It shall be well with each one of us. Jina la Bwana lipewe sifa. It comes only with obedience. Bwana asifiwe. Amen. Uelewe hii ni wakati hadi tutakuwa na ile hali ya kujiombea sisi wenyewe, ya kwamba tukiona mwingine akiinuka, wewe hautasikia kinyongo, lakini wewe utajiombea mpaka wakati wako ufike, kwa sababu pia Biblia inasema ya kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa nyikani mpaka siku za kufunuliwa kwake zilipotimia. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wakati ilitimia, amen, na sauti ikaanza kusikika jangwani, tengenezeni njia ya Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Mungu atusaidie, atuwezeshe tukaweze kuelewa nyakati zetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Pengine inaweza kuwa ni wakati huu. Bwana asifiwe sana. Amen. I love the one vile tulikuwa tunazungumziwa hapa asubuhi. What happened wakati hata ulikuwa unatenga siku unaomba? Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. What happened wakati hata ulikuwa unajituma kwa prayer center? Bwana asifiwe sana. Amen. Wakati ulikuwa unaamini Mungu huwa ananena. Hello. Jina la Bwana lisifiwe sana. Amen. Mungu atusaidie tusikuwe distracted na mambo mengi. Kuna mambo mengi sana ya distract watu. Bwana asifiwe. Watu wengine wanadistractiwa na baraka. Jina la Bwana lisifiwe sana. Amen. Amen. Kama Gehazi aliona vile vitu zilikuwa zimeletwa, akazimezea mate. Akasema hapa nitakimbia. In fact Biblia inasema alikimbia akawasimamisha na akadanganya ati kuna kitu imefanyikia nani? Amesema tutoe kitu. Bwana ni agosho.
But it was not time for that. Amen. Mwathani aheo goci. Bwana asifiwe sana. Si Mungu atusaidie wapendwa, asaidie sisi wote, kila mmoja katika kuelewa na kusimama katika ile nafasi Mungu ametuita. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Bwana atukuzwe, kwa sababu Mungu ametuita tofauti. Bwana asifiwe. Just like the body of Christ is compared with the physical body. Vile tuko na viungo tofauti vya mwili na vyote vinafanya kazi pamoja. Bwana asifiwe sana. Amen. Vyote si vinafanya kazi pamoja. Amen. Vyote vinafanya kazi pamoja. Jina la Bwana lipewe sifa. Vingine vinaonekana, vingine havionekani. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Kwa hivyo unaweza kuwa wewe hauonekani, lakini bado kuna kazi unayoitenda. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna kazi zinafanyika behind the curtains. Bwana asifiwe. For example, if the president was to come here, kuna watu watakuja 2 weeks before kuandaa the platform na kuhakikisha kila kitu iko sawa. Na hawa watu hawataongea siku ya event. Kweli ama si kweli? Ukweli ama si kweli? They will not even appear in the event. Lakini wakiwa huko, hata hakuna mtu atatambua hiyo kazi. Bwana asifiwe. But they have labored for that. Maybe you are that person. Jina la Bwana lisifiwe sana. Maybe you are that person. You may not be kama wakati meli inaenda, kuna yule ako kwa steering. Bwana asifiwe. Si ni kweli? Lakini kuna watu wengine wanaserve huko ndani kwa canteen. Lakini pia kuna watu wengine wako kwa fire engine to make sure the engine is. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe uko wapi? Mimi niko wapi? Huyo mwingine ako wapi? Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Tumkaribishe mchungaji.